Tarehe 8 waambieni kama na pressure, waambieni waje wasije Benjamin Mkapa. Na naiomba bodi ya ligi hawa marefa ambao hawataki watoto wa Modi, maana hapa wako wawili, kuna ambayo Arajiga hamtaki wa juzi, sijaelewa kosa lake ni nini, alafu na Kayoko anasema hawataki wote. Lakini niwaombe TFF, wao ndio wanaoongoza chama cha mpira miguu. Miruzi mingi umpoteza mbwa. Kwa hiyo wazingatie sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema, kifungo nywi inasema wao ndo wasimamiaji wa mpira, wao ndo wanaleta refa, wao ndo walipaji, walete huyo huyo kanani aiza Arajiga, wamlete Kayoko.
Mama yangu, mama yangu. Tupolo unajua hadi ibara. Marefa ni hawa wawili
Ni wawili tu kaka, hamna kubadilisha.
Hamna mwingine.
Nimekwambia tunataka tukapimane uwezo, nani kasajili magari, nani kasajili laini za simu pale, na mechi hii ndo kwenda kuamua nani bingwa wa nchi, nani msindikizaji.
Refa ni wawili tu, full stop.
Na ninaomba kitu kimoja, na naomba kitu kimoja, naomba kitu kimoja. Hawa marefari wawili wasibadilike. Hawa wawili, hawa wataki wasitake wanakuja.
Wawili.
Kama hataki kuingiza timu uwanjani inakuwa kama msimu kipindi kile. Mechi saa 11 akasema saa 1 tukasusa ile mechi, watu tukatimuka. Unaikumbuka ile mechi?
Naikumbuka kweli.
Watoto wa muda waliogopa kila kichungulia na kula nane, kila kichungulia. Lakini ilivyoahirishwa tulipokwenda siku ya pili yake bana, kaa ngapi mtoto wa Modi? Kama vidude pale. Kwa hiyo hata safari hii wakibadilisha refa mwingine hatuingizi timu na mida kama saa 10, saa 10 kama saa 11 na sasa na ndio maana
Sasa umesema unawachia TFF na bodi ya ligi. Sasa kwa nini na nyinyi wakibadilishwa muingize timu?
nani? Tunavyojua kwenye dabi hizi mbili ni hao wawili tu, hakuna mabadiliko.
Hiyo ni sheria.
Hiyo ni sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi.
Kifungo.